Habari za muda huu popote pale ambapo unaifuatilia SNS duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari za dunia zinazoletwa kwenu nami Frederick Bundala. Rais wa Marekani Donald Trump amesema yeye na mke wake Melania Trump wamebainika kuambukizwa virusi vya korona na sasa wapo kwenye karantini. Rais huyo mwenye umri wa miaka 74 na hivyo kuwa kwenye kundi la watu wenye hatari ya kuathirika zaidi na maradhi hayo, ametangaza habari hizo kupitia Twitter. Usiku huu First Lady na mimi tumebainika kuwa na COVID-19. Tutaanza karantini yetu na mchakato wa kujiponya mara moja. Tutalipita hili pamoja, ameandika Trump. Hatua hiyo imekuja baada ya mmoja wa wasaidizi wake wa karibu Hope Hicks kubainika kuambukizwa virusi hivyo pia. Alisafiri na rais kwenye ndege ya Air Force One kuhudhuria mdahalo dhidi ya mpinzani wake Joe Biden Jumanne hii huko Ohio. Baadhi ya wanafamilia wa Trump waliohudhuria mdahalo huo walionekana wakiwa hawajavaa barakoa. Daktari wa Trump Sean Conley amesema kwenye maelezo yake kuwa wote wawili na mkewe wanaendelea vizuri kwa sasa na wamepanga kubakia nyumbani ndani ya ikulu ya White House. Amesema rais ataendelea na majukumu yake kama kawaida. Bado haijafahamika ni kwa vipi hatua hiyo itaathiri mpangilio wa mdahalo wa pili uliopangwa kufanyika Oktoba 15 huko Miami, Florida. Mtoto wa nje wa mfalme wa zamani wa Ubelgiji Albert wa pili ameshinda kesi ambapo watapewa haki sawa na vyeo kama watoto wa ndoa wa baba yake. Katika maamuzi hayo, Delphine Boel mwenye umri wa miaka 52 atapewa cheo cha Princess of Belgium. Mfalme Albert alikiri kuwa ni baba wa mwanamke huyo Januari mwaka huu baada ya kukanusha kwa zaidi ya mwongo mmoja. Albert mwenye umri wa miaka 86 aligoma kuchukua vipimo vya DNA hadi alipokabiliwa na faini ya euro 5,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 13 kila siku kwa kugoma kufanya hivyo. Mwezi Januari alitangaza kuwa Bi Delphine ni mwanaye wa nne baada ya kujua ukweli kupitia majibu ya DNA. Mama yake Delphine, Baroness Sybille de Selys Longchamps, anadai kuwa alikuwa na uhusiano na Albert kabla hajawa mfalme enzi ana miaka 18. Tetesi za kuwa mfalme alipata mtoto na mwanamke mwingine zilianza kuvuma baada ya kuwekwa wazi kwenye kitabu kisicho rasmi cha historia ya mke wa Albert, Malkia Paola, kilichochapishwa mwaka 1999. Bi Delphine alisema kwa mara ya kwanza kuwa mfalme Albert ni baba yake kwenye mahojiano ya mwaka 2005, lakini ilikuwa ni hadi mwaka 2013 pindi mfalme alipojiuzulu na kupoteza kinga ya kushtakiwa ndipo alipofungua kesi. Mwanasheria wake amewaambia waandishi wa habari kuwa amefurahishwa na maamuzi ya mahakama. Bi Delphine na watoto wake wawili sasa wanaweza kutumia jina la mwisho la baba yake ambalo ni Saxe-Coburg. Pia pindi mfalme Albert atakapofariki, naye atakuwa na haki ya kupokea urithi pamoja na watoto wengine wa mfalme huyo, Prince Laurent, Princess Astrid pamoja na Philip ambaye ndiye mfalme wa sasa. Nyota wa kwenye mtandao wa kijamii wa China amekufa baada ya aliyekuwa mume wake kudaiwa kumwagia petroli na kumwasha na moto wakati akitaka kuruka live kwenye mtandao huo. Lamu alikuwa maarufu kwenye mtandao wa Douyin ambao ni TikTok ya China alikokuwa na wafuasi wengi. Ameungua asilimia 80 ya mwili wake na alifariki wiki mbili baada ya kushambuliwa. Kesi hiyo imesababisha mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ukatili dhidi ya wanawake nchini China. Lamu aliyekuwa na umri wa miaka 30 kutoka jimbo la Sichuan anafahamika kwa posti zake za furaha kwenye maisha ya kijijini na alisifika kwa kutotumia vipodozi kwenye video zake zilizotazamwa kwa wingi. Kwa mujibu wa ripoti, muda mfupi baada ya kuanza kuonekana live Septemba 14, simu yake ilikumbwa na giza ghafla. Mume wake wa zamani aliyefahamika kwa jina la Tang alidaiwa kumvamia nyumbani kwake akiwa na kisu na petroli. Familia yake iliomba msaada wa kifedha kutoka kwa wafuasi wake na zaidi ya shilingi milioni 341 zilichangwa ndani ya saa 24. Na katika michezo, Arsenal imeingia robo fainali ya kombe la Carabao Baada ya kuibuka na ushindi wa mikwaju 5-4 dhidi ya Liverpool. Baada ya wababe hao kumaliza dakika 90 bila kufungana kwenye uwanja wa Anfield, mlinda mlango wa washika bunduki Bernd Leno aliokoa mkwaju wakati wa penalty na Joe Willock kufunga bao la ushindi. Na sasa Arsenal watakuwa mwenyeji wa Manchester City kwenye hatua ya robo fainali, michezo itakayochezwa kwenye wiki itakayoanzia Disemba 21. Asante kwa kuwa nami katika mkusanyiko huu wa habari za dunia. Jina langu ni Frederick Bundala. Endelea kufuatilia SNS kwa habari nyingi zaidi.